Yote kwa yote kakaangu, tumeshaongea mengi sana. Lakini ilionileta hasa nimekuja na kuomba kitu hichi kimoja. Naomba ukanifuatie mwanangu. Maana tangia nilivyomuacha, nilivyofiwa na mume wangu tu, nilivyorudi huku sijamuona mwanangu mpaka leo. Na sijui mwanangu anaishi kwenye mazingira gani. Nikakaa nikaona bora nije nikuombe ndugu yangu ukaniletee yule mtoto nije japo na mimi nimuone.
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa. Ni moja ambayo kila siku nalizungumzia ni hilo. Sasa mimi nimekuelewa, mimi nitaenda. Mimi nitaenda na mimi hapa nitaondoka na mwanangu. Sawa? Kudatu mwanangu, maana yule ndio kidume wangu.
Sasa.
Na muamini jeshi langu. Kwa hiyo ndaondoka nalo ndaenda kule. Kwa sababu siku nyingi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hatujajua mpaka leo. Kupoje huko. Kwa hiyo mimi ndaondoka na mwanangu tutaenda. Kwa hiyo mimi nasema sawa.
Sawa kakaangu, mimi hata ukiondoka peke yako, ukiondoka na mwanangu huyo na mwanao sio mbaya. Mimi ili mradi tu ukaniletee Dula. Nimemkumbuka sana. Na tangia nilipotoka ni muda mrefu sionana na mtoto wangu. Nimemkumbuka mno kaka. Nimemkumbuka mno mwanangu.
Na atakuwa kakua sasa na yeye atakubali.
Hiyo kukubali au kukataa utaenda kujua huko huko utakapokwenda. Kama atakubali sawa, kama atakataa basi utamuacha. Lakini msi sana namuomba mwanangu aje anione.
Sawa dada.
Nimemkumbuka sana mtoto wangu.
Mimi naomba. Kudatu.
Alam baba.
Na wewe naye huyu jamaa anapenda kulala lala huyu kweli mtoto. Mbona unapenda kukaa kaa sana ndani kama utumbo ndugu yangu wewe?
Ndio jana au umegairika safari yenyewe?
Ndio safari yenyewe ndio hii hapa. Anapenda safari huyu. Anapenda safari huyu. Tusikie ndio hii safari huyu. Haya sasa mwanangu. Sasa kia njoo na hilo begi langu, koti langu, sawa?
Ah.
Na vitu vyako na begi lako na mizigo yako.
Na ile mbuti yako ni sawa?
Ehe, beba ile ile bubuti yangu. Mke wangu.
Baba. Wewe umeweka mawe.
Ya, hii bwanangu. Hii katapila hii. Hii bwana nikivaa mimi. Ehe. Dada, naomba nishikie koti langu. Bye kwanza. Viatu. Sasa mwanangu Kudatu. Twende ukamuone, ukaonane na Dula.
Ndio.
Maana mamake Dula bwana, kamkumbuka Dula.
Ndio. Jomba simama, na uje mama ujue, lazima kumwangalia mwanao. Ndio chukua mama ujue yeye mzazi ndio wewe.
Dada, wewe baki salama. Mimi ngoja tuondoke Kudatu. Kudatu mwanangu hapa.
Shangazi.
Haya.
Wewe shangazi.
Ah, safari njema baba.
Tusipitie huko. Naomba tupitie huko.
Ah.
Ehe, tupitie huku, tupitie kwa mzee nani tukamwage. Sawa. Dada. Haya bwana.
Shamba la ukoo, shamba la ukoo, mama, yeah, mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, mama, yeah, mama.
Sababu ni siku nyingi. Ndio baba. Umeona? Na sasa hizi watu ndio wanajenga. Si umeona kama mji unakuwa. Yaani huku sasa hivi kwa maeneo ni makubwa. Sawa? Ila sasa nakusii. Mimi nakusii mwanangu. Sawa?
Ndio baba.
Kudatu. Wewe ni mtu mzima. Sawa?
Ndio baba.
Huko tunakwenda Kudatu ni mji wa watu.
Ndio.
Sawa? Ujuaje hata nyumbani kwenu ulikutokea? Si unafika huko ndio unajifanya mjuaji, unajua sana, unaongea sana. Tumekuja kumuona mwanangu, mtoto wa dada yangu.
Baba nikutoe hofu. Yaani tabia za nyumbani mimi nimeziacha kule kule, Yaani huku nimekuja mtu mwingine kabisa baba, yaani mtu mwingine kabisa. Yaani mimi nimetubu, yaani kasema mtu alotubu. Yaani huku nimekuja nabadilika kabisa baba, ni tabia za nyumbani zile, si wizi wizi ujuaji mimi sina.
Na kinginewe. Wakichinja kikuku unaanza kukimbilia kidali cha baba yako.
Ah, baba tena hapo tena baba. Baba.
Tumekubali.
Baba.
Wanajenga. Sawa. Na vizuri zaidi. Sawa. Hapa ndo alikuolewa dada yangu. Hapa. Kwa tumefika mwanangu. Sawa. Wenyewe. Odi. Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Ah. Bora kama wenyewe hapo baba.
Maana zi hawa watakuwa yapo shambani hao. Sasa kama wapo shambani mwanangu, sisi tukae hapa tuwasubiri.
Haina shida.
Kwa sababu sisi lazima tuonane nao. Alafu kuna ule mkeka ule. Sasa tukae pale. Sawa mwanangu. Na yote tuliongea mwanangu.
Ndio baba.
Usisahau hata moja niliyokuambia.
Baba, yani kama nilivyokuambia, yani kwamba mimi nitakuwa mstaarabu baba, yani tabia za kule nimeziacha. Yaani kama kikichinjwa kikuku kile kidali kile, wewe kula tu.
Twende naye pale pale. Baba michanga michanga michanga.
Baba hujanizoea tu.
Michanga mno.
Baba. Basi baba kiti.
Basi bwana mwanangu.
Baba.
Basi dadangu nilimleta kwa shangwe hapa.
Ndio.
Miaka hiyo.
Ndio.
Lakini leo tumekuja mwanangu hapa. Tumefika hapa wenyewe hawapo, lakini tusubirie hapa hapa.
Sasa baba, mchana.
Mchana umefanya nini?
Hata kigali.
Kwa hiyo njaa tena hiyo.
Sasa kwamba baba nini?
Tuwasubiri wenyewe waje ndio tujue kwamba mipango yao.
Sawa basi, hata maji.
Uingie nyumbani kwa watu kule waambie umeiba. Ya hayo ndio niliongea mimi na wewe.
Basi baba.
Tena usinichanganye. Uingie kwa watu huko wakikukuta wenyewe.
Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama.
Baba, baba. Baba. Dula wewe. Kimemkuta nini huyu?
Jamani, taratibu jamani, taratibu, taratibu.
Shangazi. Wow.
Taratibu.
Dula mwanangu.
Baba Dula.
Dula mwanangu. Jamani. Kimemkuta nini? Shemeji.
Mwanao mbichi sana huyu.
Eh?
Hata la kuongea sina. Niache kwanza pressure yangu ikae sawa. Watoto wasiosikia jamani hao.
Shemeji. Nini tena jamani?
Watoto wetu hao wasiosikia.
Jamani.
Yaani mimi sasa wala niache kabisa, siwezi kuzungumza chochote. Ngoja kwanza mtoto arudi katika hali yake ya kawaida.
Dula jamani. Mjomba nimekuja, mamako anakuulizia huko. Umenielewa? Njoo kwanza huku ni.
Mbona wanivutia huku mbali kule twamwacha mgonjwa peke yake vipi?
Shemeji, unajua kinachonishangaza mimi, mtu umetoka naye shambani. Sasa nashangaa mkuja mtu kalegea kabisa. Yaani maana yake kwamba hajala, hajafanya nini au imekuwaje kwaje?
Tabia zenu nyinyi umamani ndio zimemponza yule mtoto.
Kwa sababu sisi kwenye familia yetu babani hatuna tabia ya tamaa za kipumbavu.
Kwa hiyo shemeji hapo ananitukana. Yaani umamani yani maana.
Mtoto ang'ang'ania, nataka niuze shamba la ukoo, nataka niuze shamba la ukoo. Aambiwa shamba lile pale lina mlinzi na lile lila wahenga uhengani haliuziki, ila ukitaka kulima kalime, hata ukitaka lote nguvu yako, kwa sababu lile linaweka 50 aweza kulimaliza. Kang'ang'ania kila siku, mara tafuta wateja, mara anafanyaje, kaenda kubeba mwanamke shetani kamshawishi, wameenda kwa waganga, ameenda kufukia miji dawa kule shamba liuzike. Mzimu umemzinga chatu pale, bonge la chatu limekuja limemzingilisha, kuacha mimi kuongea nalo lile lichatu, angemezwa.
Kwa hiyo wewe shemeji unafuga chatu kule shambani.
Nimekwambia ule ni mzimu wa wahenga uhengani ambao unalinda lile yale mashamba toka enzi za mabibi na mababu na mabibi.
Sasa wewe Dula yuko anataka kuuza. Basi sasa ungemfanyia hivi mpango, kwa sababu ile mama yake ana mali kutoka kwa mama yake, na mama yake si kaisha rudi nyumbani na babake ndio hivyo. Ungempa tu mshangazi, ungejua tu kumfanyia fanyia mavokolumu pale, ungemkatia hata sehemu kidogo, mpeni aondoke na maisha.
Umpe afanyaje? Auze afanye vipi?
Angalie na yeye maisha yake.
Umeambiwa lile shamba hakatazwi mtu kulima kwenye ukoo wetu sisi, lile ndio shamba letu la ukoo. Haruhusiwi mtu wowote kwenda kumega hata hatua moja kuuza. Hayo ni maagizo ya mababu na mababu, kwa maana ule ulinzi ni wa uhenga uhengani.
Stop.
Shamba la ukashamba.
Jamani, mimi naona niwaage tu, maana huyo mgonjwa atavyoendelea tutajulishana.
Haya, kwa heri.
Mwenzangu kwa elimu, maana ile jicho nalo angalia hapa mwana ukome.
Jamani, huyu mgonjwa kashafika na hapa nyumbani. Hivyo basi ndani hamna maji, twende tukachukue mandoo tukachote maji kisimani. Wewe Nancy, wewe unalisikia litangazo na ulitoa hapa?
Yaani hata tujapumzika vizuri na wewe.
Upumzike ndugu yangu, na raha gani bwana? Hebu nendeni ndani mkachukue mandoo twendeni kisimani.
Na mgonjwa anabaki na nani hapa?
Sasa huyo mgonjwa ndugu yangu si unamuona yuko na ndugu yake hapo, wako Bennett. Maana tukisema tuondoke wote itakuwa tunazua gumzo sasa. Kwa mwendo nilomuona una mgeni tutafika leo kule kisimani. Fanyeni hivyo wewe nyanyuka.
Haya. Eka eka zote zile za kule shamba hujaziona au? Chatu sio chatu, yaani hata sijui.
Mama! Mama! Amefufuka huku! Fufuka huku!
Baba mguu.
Haya. Pole mwanangu.
Anumiza.
Shamba la ukashamba. Shamba la.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Samahani.
Bila samahani.
Mimi naitwa Musa. Ni kaka yake na Dula. Sijui Dula wewe unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu Dula?
Ndio.
Dula wewe ni nani yako?
Mie? Dula mpenzi wangu.
Dula mpenzi wako. Nimepata taarifa zako wewe kwamba wewe ni kishawishi kubwa sana kwa Dula.
Mjomba. Hivi ilikuwaje kuwaje mjomba? Maana nimeona ili hali uliyokuja naye mjomba, kilitokea nini huku?
Wewe mjomba, wewe acha tu, uchawi upo. Uchawi upo. Unajua mimi nilikuwa na mamtu wangu, mamkali. Shamba la ukoo pale. Tumekaa pale tunajadili maisha na panga panga nini. Hii nimetokea joka rafiki yangu alituma shangazi, lipotokea ikanijigiza.
Kwa hiyo tuseme kwamba huyo shemeji yangu huyo analijuka leo kubwa sana.
Ndiyo shangazi mchawi.
Shemeji yako wewe mchawi.
Kwa hiyo lile joka kule shambani kule lipo sehemu gani? Kuna kisiki, kuna kichuguu au kuna kipoli ambacho kilistawi?
Yaani ile shamba halina joka. Ila nyoka katumwa na shangazi. Shemeji yako wewe mchawi.
Sasa unajua mjomba, mimi kutoka huko nilikutoka. Unajua nimetoka huko nimetumwa na mama yako.
Kwamba wewe unamshawishi Dula auze lile shamba letu la ukoo.
We kaka. Mkoma. Maana hapo ulipoanza kwanza umeanza vizuri kakaangu. Oh, salamu aleikum, na wewe na Dula mkoje? Sasa kakaangu, wewe mimi ni mshauri Dula, yeye Dula akili hana. Yeye Dula akili zake nimemshikia mimi. Wewe kaka samahani. Uniambia kwamba habari sijui mimi nimemshawishi Dula kuuza mashamba, sijui kapanda ikashuka. Yeye mimi nimemshikia Dula akili zake. Yeye Dula hana akili ya kuchanganua, yani nikimshauri kitu jema na ovu yeye hajui. Kakaangu naomba ujiheshimu. Ulivyoanza umeanza vizuri. Si unaelewa? Lakini ulipofika katikati umeharibu. Kakaangu jishikilie. Sipendi hizo tabia mimi.
Samahani dada, unifahamu? Sikufahamu. Na wala hujui undani wangu jinsi nikoje. Unanielewa? Nimekuja hapa ama Mungu mwenyewe katukutanisha baina mimi na wewe, na nilikuwa nakusaka sana nikuone. Sasa hii ni warning na kukanya ama na kuonya wewe, kuanzia leo na Dula iwe ni mwanzo na mwisho,
Mama yako kakukumbuka sana.
Mama.
Ewa. Maana akasema, oh, nenda kamwangalie mwanangu, mimi toka kule nimekuja kuangalia. Lakini sasa kama unapambana na shamba la ukoo, uende kwa mama yako ukiwa na hela, lazima uipambanie mpaka uende kwa mama yako kwenda kumuona ukiwa na hela mjomba.
Mjomba, mimi sasa siwezi kuondoka mpaka niuze shamba la ukoo lile.
Ehe, ndio maana mimi nimekuja huku, nimekuja kuweka nguvu. Nimekuja na mwanangu yule pa Udatu.
Mwanao yule anateja hivi?
Ehe. Mwanao yule.
Mimi kwa simjui.
Yule ni mwanangu mimi na yule ni ndugu yako wewe.
Sasa mjomba, mimi sasa hivi agenda yangu kubwa nakupa kodi. Nataka nimuue shangazi. Shangazi katangaza vita kwangu mimi. Maana kunitumia joka lengo lake aniue. Ila mimi nimekomaa. Na urithi wa baba unanilinda. Sasa namuinda yeye. Ukisikia shemeji yako huko ameokotwa amekufa, kapigwa mapanga, mimi huyo nakupa kodi. Mimi sasa namuinda kama kula yule, yani kimwona napiga mapanga kweli.
Sasa hapo mjomba, hiyo mbaya. Kwa sababu ukimuua mjomba, hiyo ni kesi, hiyo ni kufungwa mjomba.
Mbona moyo wa kike mjomba?
Mna mjomba. Sasa nikwambie kitu kimoja, unatakiwa kufanya mipango hiyo, unafanya mipango ile ya siri siri, usio unaongea ile mipango, usio unaongea ongea sana. Lile shamba lile.
na sitaki tena kusikia wewe uko na Dula. Sijui umenielewa? Umenielewa? Na leo hiyo ni mwanzo na mwisho. Potea.
Habari zenu.
Ah, sawa. Sawa.
Kwema kabisa.
Ah, sawa.
Huyu na mama yake hivi la umoja ni
Hapa hapa sawa mjomba.
ila tuwe makini, shangazi ni mchawi. Shangazi ukizungumzia shamba la ukoo tu anakasirika.
Kwanza hayupo, hayupo.
Kwa hiyo mimi ratiba yangu hivyo vile vile, shamba la ukoo bado sijakuzika moyo. Napeleka wateja na sasa hivi nitakuwa naenda kwa waganga ili ni ikomaze komaze.
Sasa unatakiwa siku moja tukienda kwa shambani unaambia yule nyoka alipatikana kwa sisi gani au kuna pori gani?
Yule nyoka akuwa shambani, ile shamba lina nyoka. Yule alinituma tu shangazi mchawi. Sasa shangazi nataka nimuue kwanza. Unajua shangazi nikishamuua yule ndio nitakuwa na uhuru. Kwa hiyo sasa hivi namvizia nikutana naye sehemu yote napiga mapanga na ua. Kwa hiyo ukisikia shangazi yako amekufa, unajua nimeua mimi hapa. Wewe usiseme usiwe hiyo siri nakupa wewe, hiyo kwani nakupa wewe.
Sasa ukiua mwanangu.
Mbona una moyo wa kike?
Mimi mjomba.
Najua.
Mjomba ni mama.
Ndio akasema una moyo wa kike.
Sasa usinitukane.
Ndio, simama. Una moyo wa kike.
Unatakiwa uwe na adabu. Huyo mpango mjomba upote sawa. Sio umeelewa?
Kaondoka mazuzu, nipo na mjomba.
Shamba la ukoo, shamba Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Opape ni shamba, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Oko ye mama, shamba la ukoo, ye mama, ye mama.
Shamba la uko shamba, shamba la shamba la uko shamba, shamba la shamba la uko shamba, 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 shamba la uko shamba,